Kompyuta. Fiston Mayele anacheza nafasi ya ushambulizi, ndio nafasi ambayo na wewe ulikuwa unacheza kwenye maeneo hayo. Unaweza kutuhadithia nini kwa namna ukimtazama uwanjani Fiston Mayele akiwa top scorer wa mashindano ya Afrika?
Mayele ana kila sifa, anakimbia sana, anafunga magoli mazuri, anapiga chenga nzuri, na nje ya uwanja Mayele amekuwa na discipline ya uongozi mzuri sana kama mchezaji. Mimi sina uwezo kama Mayele, japo nasifiwa sana, lakini mimi nafikiri Mayele kanishinda, na naamini kabisa kanishinda.
Mayele amekushinda mzee wangu. Mbona vitabu vya hadithi vinakuzungumza kwa upekee sana mpaka zama zako unaitwa kompyuta kwenye zama zako za miaka ya giza ile.
Wananipendelea. Sidhani kama nimecheza vizuri, nimecheza Ulaya
Haustahili babangu. Umecheza mpira Europe kwenye zama zile, umecheza Austria, umecheza Uholanzi, umecheza na guji kama Johan Cruyff wa Uholanzi zama zile miaka 70.
kweli, nimecheza Ulaya, nimecheza Holland, nimecheza Marekani, nimecheza Austria,
Sasa ni kwa bahati tu ilikuwa inatokea hiyo, sio kwa uwezo.
lakini sina uwezo, sikuwa na uwezo kama kufunga magoli mazuri kama yale Mayele. Mimi nakiri jambo hilo na sipendi kudanganya.
Mzee wangu. Labda nimepata nafasi ya kukaa na Kibadeni akanisimulia kuhusu wewe, aliniambia natamani mwanangu ungekuwa na uwezo hata kumuona akicheza zama zake akiwa anaishia ishia. Ulikuwa ni story nyingine wewe, ulikuwa ni hatari wewe.
Kibadeni rafiki yangu anapenda kunipendelea basi.
Anakupa kule minyama tu mzee Kibadeni. Lakini wewe Mayele huoni ndani kwa Mayele.
Hapana kabisa.
Kwa hiyo kwako wewe ukimtazama Mayele,
Kwanza niangalie sasa hivi ni saa 6 usiku hapa.
Ndio.
Nimekuja kumpokea Mayele.
Unaona?
Kwa hiyo hii ni dhahiri mwenzangu uko juu kuliko mie kabisa.
Kabisa. Na kwa ukitazama kwa mpira kwa ngazi ya klabu kwenye mpira wetu, kwa wamekuja washambuliaji wengi wa kigeni hapa kina Kagere, Okwi, Kiprecheche, Kavumbagu na wengineo. Unafikiri Mayele ni top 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 zaidi ya washambuliaji wengi wa kigeni waliokuja katika nchi ya Tanzania?
Ndio maana mimi nimekuja usiku hapa kwa sababu hao wengine sikuja mimi usiku. Bwana, hii inathibitisha kweli kama mimi Mayele mimi namthamini sana. Lakini simthamini tu kwa uwanjani, namthamini hata discipline yake. Hana maringo, hana majivuno, ni mtu very simple, ni mtu ambaye anajiona yeye ni class kama watu wengineo. Namwombea Mwenyezi Mungu, naombea wachezaji wengine wawe na akili na busara kama zile pale za Mayele. Unapokuwa saa haina maana iwe ni silaha ya kuwalingia wenzio au ni silaha ya kuweza kujikweza juu. Hapana, Mayele hayuko hivyo, na ndio maana mimi nampenda.
Anatajwa man of the match Djigui Diarra. Huyu ni goalkeeper kutoka nchini Mali. Kwa ameleta kitu kipya kwenye mpira wa Tanzania. Unaweza kutuhadithia kwa namna gani ulivyomuona kwenye mashindano ya Afrika na mashindano ndani ya msimu wake kwenye klabu ya Yanga?
DDR kupitia mafunzo ya Nabi Kamara, DDR kupitia maelewano na wenzie wote, amekuwa ndo ana mategemeo makubwa ya Young African kuanzisha mashambulizi. Amekuwa ana uwezo wa ball control kulia na kushoto na mguu wake na kuanza kutuliza ile defense ikawa vizuri katika Yanga na mpaka inaingia katikati ya uwanja tayari DDR ndio ana credit za kuwa yeye ndio muasisi wa mashambulizi. Na sio hilo tu, amekuwa makini sana katika kuokoa mipira. Kumbuka goli kwa mfano kama la juzi alofungiwa na Jeres, iliyopigwa kona akaja kaudaka mpira wa chini pale. Kumbuka penalty alodaka mara mbili, kadaka kapigwa kadaka tena mara pili. Kwa lazima umpe mtu sifa yake.